Mimi natoka China, ni Mbuddha, naitwa Xian Hong. Nimefika Tanzania miaka 5, na katika hiyo miaka 5 iliyopita tulisaidia watoto wengi sana wa Tanzania, na baada ya kufika hapa tumegundua kwamba hata hapa Tanzania kuna Wabuddha wengi sana, na pia wao huwa wanatoa msaada kwa jamii wa Tanzania. Na sisi badala sio kwamba tunasaidia vitu au saidie mali katika wale watoto, na vile vile tunasaidia kwa kisaikolojia, tunawasaidia wao namna ya kuishi vizuri, tunawasaidia wao kujifunza lugha kidogo. Na kwa sasa kila Jumapili kuna Watanzania wanakuja hapa temple wanajifunza kuhusu mambo ya Buddhism. Na katika wao watu kuna watu ambao huwa wanapata maswali mengi sana katika maisha ambao wanashindwa kupata majibu. Kwa hiyo wakija hapa baada ya kuzungumza na sisi watapata mwanga mzuri kuhusu maisha yao au kazi yao. Na Buddhism ni katika dini ya duniani ni iko top 3 katika kwa mfano India, South Korea na nchi mbalimbali kuna watu wengi sana. Hiyo imani yetu inasaidia watu kupata knowledge kuhusu dunia, kupata knowledge kuhusu maisha yao, kulete mwanga wakati wanaona maisha yao ina giza. Watoto 18 ambao hawana familia, hawana sehemu ya kukaa, tunaweka hapa, tunawafundisha wao kilugha, tunawapa chakula, tunawalinda kama watoto wetu, tunawafundisha mambo ya uchoraji, muziki, hata Chinese Kung Fu. Tunatumaini kubwa sana hawa watoto wanaweza kuwa salama, wanaweza kupata nguvu ya kusaidia maendeleo ya nchi, na vile vile wanaweza kusaidia kukua uhusiano katika China na Tanzania. Na kwa sasa tuna plan kufungua shule moja pale Mbagala. Tunaanza nursery, halafu tunaanza primary school kwamba darasa la kwanza. Tutatafuta wale watoto ambao wako kijijini hawana uwezo ya kusoma, na vile vile wale watoto ambao hawana baba na mama, tunawachukua, tunaweka pale, tunawafundisha bure, tunawapa wao elimu, tunasaidia wao kukua. Tuwatumia uhusiano wetu hata China, hata nchi nyingine, kupata walimu nzuri au hata walimu wa Tanzania tunawaweka pale, tunahakikisha hao watoto wanapata elimu ya tuseme elimu ya quality, yani elimu ambayo ina kiwango chake. Na hiyo shule tutajenga pale kwa sasa ni zamani ilikuwa shule, kwa hiyo wameacha kutumia na sisi tumechukua na tunataka kufufua, halafu tunaanza shule ya msingi kwanza, na muda inapokwenda na baadaye tunafungua hata middle school, secondary school. Na hata plan yetu ni hata baadaye tunaweza kufungua hata shule ya form 4 mpaka form 6. Tunatafuta walimu wazuri kwenda pale kuwafundisha. Tutahakikisha watoto wote watakaposoma pale watapata uwezo kusaidia maendeleo ya Tanzania. Kwa sasa ingawa ukiangalia watoto wengi sana hawana baba, hawana mama, hawana uwezo katika maisha yao, ila plan yetu ni kwamba kutumia elimu tunaowapa na knowledge tunaofundisha, watakuwa watu ambao wanaweza kuleta msaada mkubwa sana katika jamii hii.
Naitwa Joseph Leonard Haule, Ila kwa jina la kiimani ni Shenshi. Hapa ni Longquanyi wa Temple, ni maeneo ama ni makazi ambapo wanapatikana watawa wa Kibudha, na kwa kusema hivyo maana yake kwamba ni sehemu ambapo watu wanafanya ibada, lakini pia watu wanaweza kuishi, hususan wale ambao ni waamini wa dini ya Kibudha kwenye dhehebu la Mahayana. Longquanyi wa Temple ni temple ambayo imeanzishwa mwaka 2018 na mpaka sasa hivi tuna miaka takriban 5, na leo hii tulikuwa tunasherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwa Buddha. Buddha ambaye ni maarufu sana kwenye historia, ambaye anaitwa Shakyamuni Buddha, ambaye alizaliwa kwenye nchi ya India takriban miaka 2500 iliyopita. Kwa hiyo leo tunafanya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Hivyo basi kwa leo ni siku kuu ya kuzaliwa kwa Buddha ya kitaifa kwa hapa Tanzania.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.